Nimefurahishwa sana na matokeo ya ubunifu wa kampuni yenu. Ya kwanza kuwa na mashindano ambayo yanajumuisha wanafunzi, lakini pili nimefurahishwa na kazi kubwa mnayoifanya ya kuisaidia serikali katika maeneo ya elimu, kutoa huduma za bima za maisha pamoja na bima za kawaida pamoja na bima za afya, lakini vile vile kujenga majengo ya shule kupitia mpango wenu wa CSR. Hongereni sana na kwa kweli tunawashukuru sana kama serikali. Leo ninayo furaha kwamba miaka 5 baadaye tunakutana hapa leo kwa ajili ya kutimiza ndoto hii ya wanafunzi kupata bima za maisha zilizoiva tena kwa ajili ya masomo yao, ambao kwa kweli wako form 1 wanaweza kupata hizo fedha kwa ajili ya kujilipia mambo ya shule na kuweka akiba kwa masomo ya huko mbeleni. Hongereni sana. Hii inaonyesha umuhimu wa bima. Kwa nitoe rai yangu kwa wazazi, wanafunzi, nyinyi mkawe mabalozi kwamba ukinunua bima ya maisha ikiiva unapata matunda ya biashara yako uliyoifanya.
I would like to congratulate these 5 young children and their parents. Well done 5 years ago, and I'm hoping that it has given you more enthusiasm to be more creative towards life. And we wish you all the success. And we hope that these funds that we give you will help you through for your education. And just like Helena said, I think this is what we are really hoping that will happen.
I hope the money and the claim which they will get, this will be put to some good use by the children.
Tuko mahali hapa kama nilivyoeleza kwa ajili ya kuwazawadia washindi wa shindano la uchoraji. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia pale ambapo miaka 80 iliyopita, muda huo ilikuwa mwaka 2017, tulikuwa tunasherehekea miaka 80 ya kampuni tanzu ya Jubilee Insurance, kwamba kampuni ya bima ya Jubilee ambayo kwa Tanzania inafanya kazi na kuendeshwa kwa kutumia makampuni sasa hizi ni matatu. Kuna kampuni ya Jubilee General Alliance na kuna kampuni ya bima ya Jubilee ya afya na bima ya Jubilee ya bima za maisha. Hizo kampuni zote tatu ni pamoja, zinaitwa kampuni za Jubilee. Miaka 5 iliyopita zilikuwa zinatimiza miaka 80 kwa ujumla wao, kwa kwamba kwa Afrika Mashariki tumekuwa kwa miaka 80 muda huo uliopita. Sasa leo hii tunasherehekea miaka 85. Katika kusherehekea miaka 85 tumerudi back kukumbuka kilifanyika nini miaka 5 tulipokuwa tunasherehekea. Katika hiyo miaka 5 tulichoamua, kama management iliamua kwamba tuweze kutoa kwa jamii, turudishe kwa jamii shukrani kwamba tumeweza kuwa pamoja na jamii kwa miaka 80 na hatujaondoka katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulichofanya, tulichagua matukio mbalimbali au tunaita CSR, vitu vya kufanya ili kurudisha kwa jamii. Na kati ya vitu tulivyochagua, tulichagua vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tulisema kwamba tutaangalia shule ambazo zina uhitaji, ambapo kampuni ya Jubilee katika mkoa ambapo kampuni ya Jubilee ipo, tuweze kuangalia hitaji lao ni nini na tuweze kulitatua. Hiyo ilikuwa ni kati ya kitu tulichoamua kufanya cha kwanza. Na cha pili tulisema kwamba tufanye competition. Tunataka sasa kuwagusa wale watoto wenyewe, kwamba tumeangalia kishule kwa ujumla, lakini faida ipi kwa yule mtoto aweze kufaidika. Na hiyo tuliamua kuleta shindano la uchoraji. Na shindano hilo tulisema kwamba tunamwambia mtoto akiambiwa neno ishi huru, nini kinakuja katika akili yake. Kwa hiyo watoto wote wa darasa la 4 walichora kitu ishi huru kinachokuja katika akili zao.
Na hizo picha zote zilitumwa, zilikusanywa mikoa kwa mikoa katika ofisi za halmashauri na mpaka zikatufikia picha zote. Na tulikuwa na kamati ya wafanyakazi wa Jubilee na kamati kuu, tukapitia picha zote na tulikuja tukapata picha 5 ambazo zilikuwa zina kielelezo kizuri. Kwa leo hatujazionyesha hapa, lakini tunazo ambazo zilikuwa zinasimulia kabisa nini Shivuru kwao, na hawa watoto watano wako mbele yetu hapa.